E bana, mambo vipi mtazamaji wa Nigaz TV mahali pale popote ulipo ndani na mipaka ya nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Frederick all the way from Nigaz TV. Sisi ni familia. Bana, mimi nikukaribishe tu kwamba karibu tena kwenye kipindi hiki pendwa kabisa cha entertainment ambacho hapa tunakaa tunazungumza vitu vingi sana kuhusiana na vile vingi ambavyo vinatokea hususan kwenye masuala mazima ya burudani. Leo niko na msanii chipukizi ambaye anaitwa Millo Flavor. Atatuambia vingi sana kuhusiana na production nzima ya nyimbo yake mpya ambayo ameachia hivi karibuni, kuanzia audio mpaka video, lakini pia maisha yake nje ya usanii pia yamekaa vipi. Nikukumbushe tu wewe ambaye unahitaji daktari wa gari lako, nikwambie kwamba daktari wa gari lako ni Nzoa Auto Garage. Hawa wanapatikana Ilala Bungoni. Ehe, pale ambapo wao bwana wanauza na kutengeneza vifaa mbalimbali vya magari. Wanapatikana Ilala Bungoni. Mawasiliano yao yana drop hapo chini kwenye video yako ambayo unaitazama sasa hivi. Na pasipo kusahau kabisa bwana, wao wanakuambia kwamba wana ofa babu kubwa kabisa ambayo imeanza tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022 ambayo itaisha tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Na wao wanakuambia kwamba bwana wanalifanya gari lako kuwa fresh kabisa mpaka kuelekea mwaka 2023 na zaidi. Karibu sana pale Nzoa Auto Garage Ilala Bungoni. Wasiliana nao kupitia mawasiliano ambayo yanapita hapo chini. Sasa leo niko na Millo Flavor. Ana yapi ya kuzungumza kupitia Nigaz TV? Usiondoke, baki hapo tupate break fupi na baada ya kurudi tutaendelea. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba tupo na Millo Flavor, msanii chipukizi ambaye anafanya vizuri sana. Ukiangalia juzi kati tu hapo ametoka kuachia ngoma yake mpya audio, lakini pia video ambayo pia sasa hivi inafanya vizuri. Sasa basi Nigaz TV tumemtafuta ili kuweza kufahamu vingi sana kutoka kwake. Millo Flavor, mambo vipi?
Da, fresh fresh, nakuaje bro?
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Ishu zinaenda.
Namshukuru Mungu anasaidia.
Naona unyama kama wote juu mpaka chini ama vipi?
Eh, ndio hivyo kwenye hali ya kujitafuta lazima tupendeze bana.
Usipopendeza leo tutapendeza lini?
Ndio hivyo maisha yenyewe ndo haya.
Huyo ndo Millo Flavor bwana. Millo Flavor, mimi naomba tuanzie hapa ama sio? Kuhusiana na swala zima la ngoma yako hii mpya ambayo umeachia na kibao chake cha Halifi Jitu. Production nzima ilikuwaje kuanzia kwenye audio mpaka kwenye video?
Production nzima ni process ndefu kidogo, lakini namshukuru Mungu nimefanikisha na ndio kama hivyo kazi inavyoonekana sasa hivi. Ila nikisemea kwenye audio haijani cost chochote, yani haijani cost sana kwa sababu nimesha rekodi sana na rekodi sana, kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Kama kuna changamoto ambazo napitia kwenye muda huu wa kurekodi sio kubwa sana, labda tu ya kutengeneza mziki kuwa mzuri zaidi ya niliyofanya jana, lakini huwa nafanya hizo session na kuwepo nazo sana, kwa hiyo nakuwepo na najua kwamba ufanye nini ufanye nini. Japokuwa mziki kila siku nakuwa najifunza, lakini kwenye audio haijanikosti sana, lakini nilikuwa na idea. Baada ya idea nikaifikisha kwa producer wangu, nikamuelezea, akaniambia siwezi kufanya huo muziki, lakini pia tulikuwa hatujapata kodi za kufanyia huo muziki. Ikabidi agonge beat, lakini atagongaje beat? Ikawa mimi ndo nampa kodi. Unaweza ukagonga hivi. Kwa hiyo beat tulianza kugonga kwa mdomo. Gonga hivi na gonga, gonga hivi na gonga, gonga hivi. Nashukuru producer wangu mimi bwana, kusema ukweli, ana uwezo mkubwa sana yani. Kwa hiyo tuombe tu uzima, mambo mengine mengi makubwa atazidi kuonekana pia hata kutoka kwake na yeye. Tulifanya hivyo, beat tumegonga kwa mdomo na nini, tukafanya kwa vibe ile pale. Ila tulikuwa tuna njaa muda ule pale, tukaondoka tukaenda kula. Kwenye kurudi sasa tuka melody imebadilika. Unajua tumeenda kula, tumerudi tumeshasahau sahau na nini. Kwa hiyo melody zikawa zimebadilika, ndio tukaja tukafanya kitu kama hichi ambacho kimetokea sasa hivi hapa. Ehe, hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kwenye audio. Lakini changamoto ambayo niliona ni mpya kwenye maisha yangu ya mziki ni kwenye video. Video ndio ilinipa changamoto kidogo, kwa sababu unajua kama video vixen yule ambaye alikuwa amecheza karata ile kwamba yeye ndio nipo naye na nenepa na nini, anazingatia vitu vyote vile. Yule pale alikuwa sio yule wa kucheza, alikuwa yupo mwingine. Lakini kwa sababu ya ratiba tulikuwa tumepanga tarehe 25 ya mwezi huu wa 11 birthday yangu nizindue video yangu mpya. Sasa ratiba siku zilikuwa zimeshaenda, afu ratiba imebana. Kwa hiyo niliongea na director akaniambia tarehe 15 inabidi tufanye video. Sasa tarehe 15 kuna siku 10 zinabakia mbele.
Tarehe 15 ile director alikuwa yuko busy kidogo, akaniambia tufanye tarehe 16. Nikamwambia poa, tutafanya. Sasa wale watu ambao nilikuwa nimeshapanga nao, ikawa wengine ratiba zao hazipo sawa, mmoja wapo akiwa Video Vixen. Ikabidi tarehe 15 ile usiku aniambie bwana, mimi sitoweza hiyo tarehe 16. Sasa usiku muda ushaenda sana, nikabidi nimtafute sasa mtu yoyote ambaye ataweza kukaa pale. Iliniumiza kichwa sana, lakini namshukuru Mungu nikampata yule mdada, kafanya kama vile kwa ubora wake ndo video imeonekana kama vile ilivyoonekana. Lakini changamoto nyingine tena kwenye video ambayo ilinifanya mpaka nikatoka machozi ni pale ambapo tulikuwa tumeshuti, kuna baadhi ya vipande tumeshuti huko ni nje kidogo ya Dar, na vingine tulikuja kushutia maeneo ya Ilala hivi. Sasa kuna vipande kidogo vikawa vile tulivyokuja kushuti usiku vikawa vimeliwa kwenye mashine, wenyewe wanasema sijui vimepotea potea, yani hatujapata hilo jibu mpaka sasa hivi. Tumejaribu kuhangaika, tumereview vile vipande vimekuja, lakini vikawa bado haviplay. Kwa hiyo ikawa changamoto ambayo ilini stress sana, afu siku zilikuwa zimeshasogea. Hapo kipindi hicho ndio inatokea hiyo moment kwa tarehe 20 kama sikosei. Zimebakia siku 5 tu. Ngoma haijaanza hata kueditiwa. Kwa hiyo ikabidi tena nirudi studio tukafanya setup baadhi ya vipande ili kutimiza tu ile video, lakini ikawa hivyo. Namshukuru Mungu imetoka vizuri na ndio tushaiweka hewani, watu wanaburudika nayo. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo nilipitia.
Tukizungumzia swala zima la role model kwenye muziki ambao unaofanya wewe sasa hivi, role model wako ni nani? Mtu ambaye tayari unamtazama kwa mbele kabisa kwamba mtu fulani anafanya vizuri sana.
Mimi kwanza na tabia moja. Mimi napenda sana kusikiliza wasanii ambao ni wale ambao hata ukiingia kwenye simu yangu ukiangalia pale kwenye search unakuta muda wasanii ambao nawasikiliza wengi, wengi sana hawana majina. Napenda ni kusikiliza muziki tofauti tofauti sana, lakini mtu ambaye amenifanya nipende muziki na nifanye muziki, sio kwa ubaya, lakini ndo mtu ambaye kanifanya mpaka leo nafanya muziki na napenda hichi ninachokifanya ni Alikiba. Yes, yeye ndo msanii ambaye nilikuwa toka nipo kipindi hicho nipo shule na naandika kwenye madaftari nyuma nyimbo na nini, ilikuwa ni nyimbo za Alikiba. Kwa hiyo tuseme ndo msanii wangu upendwa, ndo msanii wangu wa dunia kwa hii tasnia ya muziki. Yeye ndo kanifanya mimi niupende muziki, nifanye muziki. Ni Alikiba. Japokuwa najifunza vingi sana kwa watu tofauti tofauti, lakini Alikiba ndo mtu ambaye namwangalia sana. Ndio.
Na tukimzungumzia Millo Flavor ama sio? Kuna support gani ambayo anaipata kutoka kwa wasanii ambao kidogo tayari wamekwisha kufahamika au wana majina? Ni support gani ambayo anaipata?
Unajua unapobahatika kukaa na msanii ambaye kidogo yeye yupo kwenye industry kwa muda kidogo, alafu ana watu wanaweza wakamwangalia, watu ambao yani ana mtaji wa watu wengi. Unajua ukikaa naye tu akawa anakushauri kitu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ni support kubwa sana. Mimi nashukuru Mungu kuna brother K2GA yule pale, yupo Ibraah Konde Gang. Hao ni watu ambao kidogo naweza nikapiga nao story na nini, wakanielekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ingawa K2GA ndio mtu ambaye nipo naye sana yani, na uhuru alionipa kwake yani ni zaidi ya ndugu. Mtu ambaye anaweza akakwambia mdogo wangu piga simu muda wowote ukiwa na tatizo lolote niambie. Umeona? Kama kuna jambo lolote unahitaji tulifanye, tushauriane, wewe niambie muda wote. Ni mtu ambaye unaweza hata ukampigia simu akawa hajapokea, lakini akirudi akishika simu lazima akutafute. Mdogo wangu naona ulinipigia lakini nilikuwa busy na nini. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ile inanipa moyo sana kwamba nafanya kitu pia kuna mtu pia ambaye yupo kwenye industry kwa muda lakini ana appreciate ninachokifanya. Kwa hiyo inanitia moyo sana. Kwa hiyo shout sana kwa K2GA, pia kwa Ibraah Konde Gang. Ni watu ambao kidogo wananisupport yani. Kusapotiwa sio lazima kwamba mfanye kwamba eti mfanye nyimbo au sije mtu akwambie mdogo wangu chukua hela hii nenda kashuti kafanye hivi, hapana. Ila support ninayoipata kama kwa K2GA ni ile support ambayo kwa mdogo wangu unaweza kumsikia K2GA ni mtu ambaye unaweza kumsikisha nyimbo akamwambia da, hii hapa ungefanya ungeongeza kitu kama hichi hapa ingekaa poa sana, umeona? Au mdogo wangu umefanya sana nyimbo nyingi za design hii, hebu acha, badilika, fanya design hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakutafutia pia nafasi kwamba hebu jaribu kufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni mtu ambaye ananishauri sana kwa vitu vingi. Kwa hiyo na appreciate sana uwepo wake. Namkubali sana brother.
Ya, kama ambavyo Millo Flavor amefunguka hapo, Ili kusudi basi naamini kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo umevifahamu kutoka kwake, lakini nikwambie tu kwamba au nikukumbushe kuwa Nzoa Auto Garage hawa wanapatikana Ilala Bungoni, na wao bwana wanasema wao ni daktari wa gari lako. Ukitaka gari lako lipone, basi karibu pale. Lakini hawa wanauza, lakini pia wanatengeneza vifaa mbalimbali vile vya magari. Peleka gari lako pale Ilala Bungoni, utakuwa umetisha sana ya. Wanapatikana Ilala Bungoni, lakini kupitia mawasiliano ambayo yana drop hapo chini ya video yako unaweza ukawatafuta kama upafahamu, basi wakaweza kukufahamisha namna ya kuweza kufika pale. Tupate mapumziko mafupi, then baada ya kurudi tutaendelea kufahamu vitu vingi sana kutoka kwa Millo Flavor, hususani mahusiano yake yakoje na vitu mbalimbali kwenye karia yake ya muziki.